Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata update zote za master wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za master wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za master wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update ambazo zinahusiana na msanii wetu Diamond. Diamond leo bwana, watu wamemjia na kitu gani? Maana siku zote Diamond haiwezi kupita siku bila watu kumchokoza chokoza Diamond, mara hivi, mara hatoshinda katika tunzo ya BET, mara gari alonunua ni la mtoto wa Bakhresa, mara hivi. Lakini leo bwana wamekuja kivingine kabisa. Na leo bwana wambea wamekuja kivingine kabisa kabisa kabisa. Yaani hata wewe nikikwambia bwana utashangazwa sana na mambo haya ambayo yanaendelea. Wanasema ya kwamba eti gari la Diamond ni la Zari, yaani ni kwamba amenunuliwa na Zari. Hivi wewe ukiangalia kabisa inakuja katika kichwa chako, ama mambo hayo yanaendelea jamani, ni perfect kweli jamani, ni sahihi jamani, si kumzalilisha mtu huku jamani. Mara waseme gari lile amenunuliwa na Zari, kuna wengine wanaropokwa Zari ndo kanunuliwa na Diamond. Yani mambo ni mengi, japokuwa muda ni mchache, watu wanapenda kuongea vitu na muda huo ambao wanaongea ni bora hata angeenda kufanya ibada kuliko kuongea umbea ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu. Si kitu kizuri jamani, hata kidogo. Lakini pia Diamond hajaamua kukaa kimya, na mwisho wa siku akajikuta ametoa neno lake moja tu la kuwauliza wao wamejuaje? Wamejuaje kama yeye ndiyo amemnunulia Zari gari ama Zari amemnunulia Diamond gari? Hayo ndo maswali ambayo yamekuja, ama ndo kitu ambacho Diamond ameamua kuwauliza wambea hao. Sasa kwa mtu ambaye anajiamini, ambaye ana uhakika na kitu ambacho atamjibu Diamond, amjibu yeye kutokana na umbea wake alikoupata, na mwisho wa siku umbea huo kama umekamilika, aendelee kuongea katika Insta yake na aseme ya kwamba mimi nimejua kwa sababu hivi na hivi na hivi. Maana bwana, binadamu tunapenda kuchukiana sana bila sababu za msingi, na kitendo hichi bwana si kizuri kabisa. Kwa nini watu wanapenda kuongea vitu ambavyo havimpendezi hata Mwenyezi Mungu? Ujio wa Zari imekuwa ni tatizo sana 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 kwa Diamond. Watu wamekuwa wakisema mambo mengi sana, ila si vizuri kabisa, kwa sababu mwenyewe pia vitendo hivyo havimfurahishi. Fanya kitu ambacho wewe unahisi utampendezesha mwenzako, lakini pia pindi unapofanya kitu ambacho hakitomfurahisha mwenzako, na wewe pia jiulize mara mbili mbili. Kwa mfano, ingekuwa vice versa, ningefanywa mimi ningefurahi? Basi pindi unapotoa umbea wako, jiulize, umbea huu ningeupata mimi ama ningeambiwa mimi, ningefurahishwa nao? Basi wewe kama wewe, unachotakiwa ni kuwa perfect sana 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 unapoongea vitu vyako. Lakini pia Diamond kama alivyosema ya kwamba watu wanajuaje au watu wamejuaje ya kwamba gari ambalo kanunua yeye amenunuliwa na Zari, ama gari ambalo kanunua yeye amemnunulia Zari. Kama si uongo ni kitu gani hicho, na wamejuaje? Wamejuaje? Hilo ndo swali ambalo Diamond ameamua kuwauliza. Dondosha komenti yako, lakini pia toa maoni kutokana na vitu hivi ambavyo vinaendelea, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata update zote za master wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za master wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za master wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update ambazo zinahusiana na msanii wetu Diamond. Diamond leo bwana, watu wamemjia na kitu gani? Maana siku zote Diamond haiwezi kupita siku bila watu kumchokoza chokoza Diamond, mara hivi, mara hatoshinda katika tunzo ya BET, mara gari alonunua ni la mtoto wa Bakhresa, mara hivi. Lakini leo bwana wamekuja kivingine kabisa.
Na leo bwana wa Mbeya wamekuja kivingine kabisa kabisa kabisa. Yaani hata wewe nikikwambia bwana utashangazwa sana na mambo haya ambayo yanaendelea. Wanasema ya kwamba eti gari la Diamond ni la Zari, yani ni kwamba amenunuliwa na Zari. Hivi wewe ukiangalia kabisa inakuja katika kichwa chako ama mambo hayo yanaendelea jamani, ni perfect kweli jamani, ni sahihi jamani, si kumzalilisha mtu huku jamani. Mara waseme gari lile amenunuliwa na Zari, kuna wengine wanaropokwa Zari ndo kanunuliwa na Diamond. Yani mambo ni mengi, japokuwa muda ni mchache, watu wanapenda kuongea vitu na muda huo ambao wanaongea ni bora hata wangeenda kufanya ibada kuliko kuongea umbea ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu. Si kitu kizuri jamani, hata kidogo. Lakini pia Diamond hajaamua kukaa kimya, na mwisho wa siku akajikuta ametoa neno lake moja tu la kuwauliza wao wamejuaje? Wamejuaje kama yeye ndiyo amemnunulia Zari gari ama Zari amemnunulia Diamond gari? Hayo ndo maswali ambayo yamekuja ama ndo kitu ambacho Diamond ameamua kuwauliza wambea hao. Sasa kwa mtu ambaye anajiamini, ambaye ana uhakika na kitu ambacho atamjibu Diamond, amjibu yeye kutokana na umbea wake alikoupata, na mwisho wa siku umbea huo kama umekamilika, aendelee kuongea katika Insta yake na aseme ya kwamba mimi nimejua kwa sababu hivi na hivi na hivi. Maana bwana, binadamu tunapenda kuchukiana sana bila sababu za msingi, na kitendo hichi bwana si kizuri kabisa. Kwa nini watu wanapenda kuongea vitu ambavyo havimpendezi hata Mwenyezi Mungu? Ujio wa Zari imekuwa ni tatizo sana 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 kwa Diamond. Watu wamekuwa wakisema mambo mengi sana, ila si vizuri kabisa, kwa sababu mwenyewe pia vitendo hivyo havimfurahishi. Fanya kitu ambacho wewe unahisi utampendezesha mwenzako, lakini pia pindi unapofanya kitu ambacho hakitomfurahisha mwenzako, na wewe pia jiulize mara mbili mbili. Kwa mfano, ingekuwa vice versa, ningefanywa mimi ningefurahi? Basi pindi unapotoa umbea wako, jiulize, umbea huu ningeupata mimi ama ningeambiwa mimi, ningefurahishwa nao? Basi wewe kama wewe, unachotakiwa ni kuwa perfect sana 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 unapoongea vitu vyako. Lakini pia Diamond kama alivyosema ya kwamba watu wanajuaje au watu wamejuaje ya kwamba gari ambalo kanunua yeye amenunuliwa na Zari ama gari ambalo kanunua yeye amemnunulia Zari. Kama si uongo ni kitu gani hicho na wamejuaje? Wamejuaje? Hilo ndo swali ambalo Diamond ameamua kuwauliza. Dondosha komenti yako, lakini pia toa maoni kutokana na vitu hivi ambavyo vinaendelea, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata update zote za master wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za master wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mie Miss Kidze na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za master wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Karibu sana nikuletea update ambazo zinahusiana na msanii wetu Diamond.